Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mayasa Sadala, ni katibu mkuu Tanzania Hajj Federation. Alhamdulillah, leo tumekusanyika hapa kama Tanzania Hajj Federation na mahujaji wa Tanzania bara kwa ajili ya kuwaaga. Moja ya kazi ambayo inafanya Tanzania Hajj Federation ni kuhakikisha inaunganisha umoja wa taasisi za hija Tanzania bara. Kwa kushirikiana kwa pamoja tumeweza kuandaa kitu hichi leo. Alhamdulillah, mpaka sasa maandalizi ya mahujaji wetu yamekamilika. Kila hujaji amepata visa na amepata tiketi na tayari kwa ajili ya maandalizi ya safari. Alhamdulillah, tayari taasisi ya Haludawa ametangulia na taasisi zingine zinafuata kuanzia kesho na taasisi nyingine siku zinavyoendelea.
Tumepata taarifa pale ndani kwamba taasisi ilitaka kuvunjika, lakini ulijitoa kwa hali na mali. Kipi labda kilikupa msukumo kwa faida ya watu ambao wanafuatilia, kilikupa msukumo mpaka taasisi imegangamara na imekuwa vizuri?
Na taasisi ya Tanzania Hajj Federation wakati kabla haijafa, mimi nilikuwa ni mjumbe katika kamati tendaji na mwenyekiti wangu Haidari Kambwili, wote tulikuwa ni wajumbe. Lakini baada ya kuona kwamba tumefifia, katibu mkuu alifariki Dr. Twaha, tuliamua kuifufua TAHAFE na juhudi kubwa, kwa sababu kitu chochote kinahitaji uongozo. Yaani hakuna kitu kinachokwenda bila shura na bila umoja. Kwa hiyo tuliamua kuitana kwa umoja wetu na kuanza kushughulika kutafuta usajili upya ili tuweze kuifufua na kutengeneza matunda kama haya leo ambayo tunayaona. Tanzania Hajj Federation inafanya vitu vikubwa sana. Kama alivyosema mwenyekiti wangu, baadhi ya taasisi zimekuwa hazipo na hazifanyi kazi tena hii. Na kama taasisi italeta mambo ambayo sio, basi tutaweza kukaa na kuzungumza nayo kuhakikisha mahujaji wote waliolipa pesa wanasafiri kwa gharama zao ambazo wamelipa kupitia taasisi husika. Na hayo ndio matunda Tanzania Hajj Federation.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Labda Mheshimiwa, nataka kujua tarehe ya mwisho ambao mahujaji wataondoka wameshaondoka ni lini?
Tarehe ya mwisho ya kuondoka tarehe 18, 19, na hisi itakuwa ya mwisho sababu hata taasisi yangu ya Jamarati Hajj inataraji kuondoka tarehe 17 saa 1 usiku ndio tunaondoka. Kwa hiyo reporting time saa 8 mchana tutakuwa airport tarehe 17 inshallah, siku ya Jumapili. Naam.